Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa salam, vipi hali yako?
Huyu ni wewe, huyu ni Salum.
Naam.
Huyu nani?
Salum.
Ni Salum. Huyu ni wewe, huyu ni Ali. Sawa. Ungependa kumwambia nini wewe huyu wewe, umnasihi nasaha gani ambazo anatakiwa azifanye baada ya hija?
Aha. Ali lamri bwana, kwanza ugorofi acha, tabia zile za kabla ya haji uziache. Hasa hivi kuwa mtu wa dini, mtu wa kusikiliza, acha warafiki wabovu, wenyewe wanakusaidia kuchomea kaburi lako, fi nihaya utaingia peke yako. Kwa hivyo achana na matabia na marafiki wabovu.
Kabla ya hija ulikuwa kuna baadhi ya mambo labda ungetamani huyu wewe uyaache au ayaache. Sijui ni tabia zipi ambazo ungependa huyu jamaa baada ya hija ili ajipange vizuri aachane nazo.
Bwana Salum, wewe baada ya hija punguza sana ma Netflix, ma movies, miziki, kucheka cheka na watu sana.
Sawa tu. Ongeza sauti kidogo mtazamaji.
Focus sana na dini yako.
Na
Fanya sala zako zote msikitini ukiweza insha Allah, na kuwa mtu mwenye tabasamu sana.
labda kwa upande wa familia huyu wewe huyu ungependa labda mambo gani ambayo wewe angeyaongeza katika familia yake angekuwa mazuri, familia yake ingekuwa bardan wa salama.
Bwana Ali, mimi nikirudi sasa hivi nakuwa mtu mtulivu, kusikiliza, si usikilize tu, usikilizwe tu. Focus sana na mambo ya dini, epukana sana na music na mamovie kwenye nyumbani, kwa sababu vitu kama hivi ndio vinamkaribisha sheitani ale laana.
Ndio. Ndio. Naam. Huyu wewe huyu kabla ya kuja hija alikuwa masaa 24 na simu mkononi mpaka amepuuza kulea watoto wake kama inavyopaswa. Sijui utampa nasaha gani ili awape vile vile familia na watoto wakati.
Unajua kama kitu umekizoea sana ni vigumu kukiacha mara moja.
Ndio.
Kwa hivyo kuwa na kama jadwal. Panga kama wewe na mke wako kwamba bwana, kuanzia saa hii mpaka hii saa tuweke simu kando, hata tusiziweke chumbani, I mean sitting room, tuzipeleke chumbani time.
Ndio.
Na pia kama una watoto waambie hivyo hivyo, kuwa na time muayyan fulani ya kutumia simu.
Huyu wewe kabla kuja katika ibada ya hija alikuwa yani mpira kwake ni kama vile sala. Yupo tayari ndugu wewe kuakhirisha sala na kutanguliza mpira mbele. Hebu mpe nasaha huyu wewe huyu. Na.
Inabidi bwana waache tabia bwana. Hauwezi kuakhirisha sala kwa sababu ya dini. Sala ni kitu muhimu kuliko kila kitu, kuliko nafsi yako mwenyewe.
Ndio.
Usije ukafanya nafsi yako ikakulaumu siku ya Kiyama.
Ndio.
Mpira ni halali kuona, lakini kitu cha muhimu ni ibada, ibada, ibada. Bila wasiwasi, kitu cha kwanza kwanza ni ibada.
Huyu wewe alikuwa anakesha sana na rafiki huko nje kabla ya hija mpaka anarudi masaa ya manane ya usiku akiwa mke amelala, watoto wamemsubiri mpaka wamelala. Unamwambia nini huyu wewe huyu?
Bwana, acha hayo mambo. Kama huwezi acha, punguza, punguza, punguza kabisa. Kumbuka kwamba nyumbani uko na familia kwanza. Wanakusubiri, wanakuhitajia. Kuwa nao akthar wakt, tumia kwa mambo yako ya dini na familia. Na ukitaka kukesha na marafiki zako nje fanya, lakini mara moja moja, sio kila siku.
Huyu wewe alikuwa yani visirani viko mdomoni sio moyoni kabla ya hija. Unamwambia nini huyu?
Dah, ndugu yangu bwana, punguza.
Naam.
Binadamu kila siku unajua tumetoka hija, tutarudi manyumbani, tutajikwaa. Lakini sana ijtihad bwana. Kabla ya kusema chochote, kama umekereka, shika nafsi yako, fikiria. Na kama huwezi kushika nafsi yako, basi chukua muda pekee kidogo upumzike kabla ya kutoa kauli. Kwa sababu kauli ukishatoa hairudi.
Huyu wewe huyu sala nyingi kabla ya kuja katika hija alikuwa anasali nyumbani, akaona kwamba ni sawa, nimeshasali, hali ikiwa msikiti upo karibu kabisa na adhana yasikia. Huyu wewe unamwambia nini katika upande wa sala?
Naambia bwana, umekuja hija, umekaa na marafiki wengi, watu wengi hapa, umefanya undugu, mkawa mnaona mnasali nyote msikitini Masjid Nabawi, kutoka Masjid Nabawi ukaja ukasali kwenye Masjid al-Haram, unaona sote tunasali kwa pamoja.
Ndiyo.
Kwa hivyo huna sababu, huna excuse yoyote. Ikiwa hapa umeyaweza, pia kule nyumbani utayaweza. Weka jadwal, set time. Kama ni salat al-fajr, usiweke alarm ya wakati salat al-fajr بالضبط. Weka kabla ya nusu saa ama dakika 20, amka, soma Qur'ani, vaa nguo zako, nenda ukasali ala tul. Kama ni dhuhur, nafsi shay. Kama ni adhani ni saa 12:30, saa 12 uwe uko msikitini. Na sio mbali msikiti. Piga mguu bwana, piga mguu.
Na piga mguu. Huyu wewe alikuwa amempa mke wake kipaumbele mpaka akawasahau wazazi kabla ya hija. Ikiwa wazazi ni watu wa labda katika jadwali ya maisha yake labda namba 10 huko, kwanza fulani fulani mpira nini, alafu wazazi huko. Katika upande wa wazazi, huyu wewe unamwambia nini?
Bwana, kosa kubwa bwana, kosa kubwa. Na kama bado wazazi wako wako hai, ni fursa ukarudilie, ukarekebishe mambo yako, kwa sababu usije ukajuta wakati wazazi wako hawapo, ukaona da, nilifanya kosa kubwa. Wazazi, wazazi, hata Qur'ani Mwenyezi Mungu mwenyewe amesisitiza wazazi.
Ndiyo, ndiyo.
Hauwezi kupata pepo bila radhi ya wazazi. Ukirudi alil amri haraka haraka tena.
Huyu wewe unamjua wewe zaidi, sijui nasaha gani ambayo unaitambua mwenyewe ndani ya moyo wako ungemnasihi bila mimi kuambia nasaha ipi?
Naam. Punguza hasira. Na kabla hujatamka neno, lifikirie, lipiga mahesabu kabla hujazungumza.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Hasira hasara.
Allahu akbar. Huyu wewe unamjua zaidi, huyu wewe kuna jambo ambalo ungependa sana kumwambia na nasaha murua kabisa ambayo ungependa uifikishe na aielewe, aitambue, aifahamu, utamwambia nini?
Alil amri bwana, wewe mgorofi bwana, wewe mbishi, wewe mkaidi.
Na
Na baadaye kila siku unajua kweli una akili zako timamu, baada ya kutoa kauli mbaya, kufanya ugorofi, ukali, unakuwa unajuta.
na
Na hivi vitu havifai bwana mzee.
na
Umeshatoka hija sasa hivi, sisi ni mabadiliko tu.
bardan wa salaman.
Salama.
Nasaha yako ya mwisho labda, huyu Ali, huyu wewe huyu alikuwa anaona uzito sana kuja katika ibada ya hija, baada ya kuja katika hija sijui unamwambia nini?
Najihisi niko mwepesi sana. Na nikipata chance inshallah ya kuja mara nyingine nitakuja na nitakuja na nitakuja. Na kwa wale ambao wanasema hija ni ngumu, acheni kudeka.
Na huyu wewe anaona kwamba bado ni mtoto mdogo sana kuja kutekeleza ibada ya hija huyu. Sijui ana ukorofi gani.
Ya bwana mzee, umauti hauna udogo bwana.
Usubiri uzeeke.
Kabisa. Haizubiri uzeeke bwana. Sala yako tangia unakuwa na akili zako timamu mpaka siku ya mauti, yakin lazima usali.
Allahu akbar.
Hakuna excuse. Utakuja kujuta majuto ya Firauni.
Allahu akbar.
Naam.
Ndugu watazamaji popote pale mlipo duniani, barakallahu fikum. Walikuwa ndugu zangu ambao tumejaribu kwa namna fulani kufika message, sio kana kwamba maneno haya yanawahusu wao moja kwa moja, lakini pia tumependa kwa mfumo fulani kufikisha message, ili labda itakuwa ni fundisho vile vile na zinguo kwa wale ambao watakaosikiliza. Mkono kwa mkono
Hadi peponi.
Ila huyu best bwana.
hadi peponi.
Wallahi best.
Jazakallah khair. Ahsante, jazakallah khair.
Halo, mkurugenzi wetu ya.
Mwenye viti.
Sio kiti.